Ni majirani ambao tuliko umbali wa mita 150 kutoka hapa eneo la tukio. Kwa hiyo tulisikia mlipuko. Kwa wakati tumeangalia eneo lililotokea mlipuko tukaona vumbi nyingi. Kwa hiyo tukaungana na watu wengine ambao walikuwa wanakimbia kuja eneo la tukio. Tukafika hapa tukakuta kweli nyumba imepata madhara kama ambavyo umeona hapo. Tulipofika hapa wakasema kulikuwa watu humo ndani. Kweli tuliingia hapa tukapata watu wawili ambao tuliwaokoa wakaenda hospitalini. Kwa hiyo walikuwa na michubuko tu.
Walikuwa na hali gani? Sio hali mbaya sana.
Walikuwa wanaweza kutembea, lakini tulikuwa tumewashikilia tu kwa ajili ya msaada zaidi. Tukawapeleka kwenye vyombo vya usafiri wakawa wameishwa hospitalini. Watu wawili, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Lakini baadaye katika kutoa vifusi hapa, polisi wakaja wakasema hapana, subirini kwanza taarifa, kwa sababu unaweza mkawa mnatoa kumbe kuna milipuko bado ikawepo hapa ikaleta madhara mengine. Kwa hiyo kwa taratibu za polisi tulibidi tufika, tuliokoa, lakini na mabaki ya miili ya binadamu yaliendelea yalisambaa, yani yalirushwa mbali.
Hivi kwani saizi wamesema
Sisi tuliowakuta ndio tuliowasaidia. Lakini wahusika wanaoishi hapa walikuwa msibani, maana mmoja ya mpangaji hapa alikuwa amefiwa na mtoto. Kwa hiyo walikuwa wako msibani. Kwa hiyo mpaka inatokea wapangaji wengi hapa hawakuwepo. Kwa hiyo tulivyofika hapa tukaonekana sisi ni wageni zaidi hapa katika kuja kutoa msaada hapa.
lakini miili si mmeokota okota hapa.
Imeokotwa na walibeba vyombo vya usalama, polisi walikuja wakabeba na gari, na miili ilisambaa, yani walikuwa na vipande vinaokotwa vinaletwa hapa kwenye eneo la tukio.
Yani miili ilipasuka pasuka.
Yani ilikuwa imetawanyika sana, mbavu unakuta hivyo, utumbo wanakuta barabarani huko, mikono, vitu vya mgongo, vitu vingi, taya zimeokotwa na vitu mbalimbali.
Ilikuwa ni ngumu kujua ni wangapi.
Huwezi kujua kwa kweli, lakini polisi wamebeba mabaki mengi mengi tu, kama mifuko miwili walikuwa wamebeba tulivyoviona hapo sisi. Mara nyingi kwa kweli polisi wanajitahidi kutangaza sana na vyombo vya usalama na watu mbalimbali wa kemia, wanasema mabaruti, watu ambao wanakuwa wasishike shike baruti ni mara nyingi, kwa sababu tukio ni la pili hili. Kuna sehemu moja lilitokea hapo juu lilisambaza kabisa nyumba, mpaka leo hata ukiambiwa choo kiko sehemu gani hapa huwezi kupaona kabisa. Yaani ni flat, bora hata hapa hata majabali yanaonekana makubwa, lakini pale ni changarawe mpaka leo. Yaani hakuna hata bati wala nini kilichoonekana pale mpaka leo, ni unga mtupu.
Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba bado wachimbaji kuna hali ya kupuuzia maelekezo ya serikali.
Hilo mimi niseme lipo, kwa sababu kama lisingekuwa nafikiri hata mlipuko wa pili labda usingetokea. Inawezekana lipo. Kwa hiyo inabidi tu elimu iendelee tu kutolewa zaidi.
Naitwa Rastafala. Nadhani kupitia tukio hili elimu iendelee kutolewa katika jamii kuhusiana na utunzaji wa hivi vitu, kwa sababu elimu ipo kimsingi na serikali ina mfumo elekezi wa utunzaji wa hivi vitu, lakini kila kunavyokucha wachimbaji wanaongezeka na wanatokea watu wengine ambao unakuta moja kwa moja hawana elimu ya kuhusiana na utunzaji wa hivi vitu ambavyo vinatumika katika shughuli za machimbo. Kwa hiyo mimi naona cha msingi zaidi ni kuendelea kutoa elimu na watu tujifunze kupitia tukio hili kwamba tunatakiwa tutunze hivi vitu kwa mfumo upi, kwa sababu madhara yake ni kama hivi tumeyaona, yanaweza yakapelekea kifo au kudhuru na kuharibu mali kama tunavyoangalia hapa. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni kuendelea kutoa elimu kwa watu ya utunzaji wa hivi vitu na kuchukua tahadhari. Mimi naona kwa msingi inatakiwa iwe hivyo.
Unadhani kwamba kwa jamii yenu ninyi mnajifahamu kama wachimbaji, iwapo mamlaka zikisema kwamba kila mtu asalimishe baruti ili ziweze kudhibitiwa ama kuhifadhiwa katika mazingira yaliyo salama zaidi, unadhani kwa jamii yenu mko tayari kutoa ushirikiano?
Naam, tuko tayari kwa sababu hata ukiweka ulazima wa kuvitunza wewe kama wewe, bado athari zake ni hizi. Kwa hiyo mimi namshauri hata yule ambaye kwa mtazamo wake hajalifikiria hili, afikirie kwamba hivi vitu vinatakiwa viwe kwenye mazingira salama. Kwa mimi niko tayari na ninawashauri na wengine wenye mtazamo kama huu. Mimi najua serikali ilishatoa mwongozo mapema, sema tu ni ile hali ya watu tunavyochukulia kawaida. Kwa hiyo kama madhara ni haya, watu wajifunze kupitia ili. Hata ambaye alikuwa anaona ni swala la kawaida Achukulie hatua za namna hiyo, kwamba kama itatokea kuna namna nyingine ya uhifadhi, tuendane na mwongozo sahihi wa serikali, kwa sababu serikali inaangalia usalama kwanza, ndio inakupa mwongozo kwamba uweke vitu katika mazingira yapi, ili tuendelee kuwa salama zaidi, kwa sababu hizi shughuli zipo zinaendelea, hazitakwisha leo wala kesho. Sasa kama bado shughuli zinaendelea, cha msingi zaidi ni kuchukua tahadhari na kujifunza kupitia hili lililotokea ili tuwe salama zaidi.
Ushawahi kufikiria kama mlipuko wa baruti unaweza kuwa na madhara ya aina hii kabla?
Hapana, sikuwahi kufikiria, lakini kwa mara ya kwanza nimeshuhudia kwa jana, kwa sababu kwa siku nyingine huwa tunashuhudia tu milipuko ambayo inakuwa inatokea maeneo ambayo wanafanyia hizi shughuli, ambayo sijawahi kusikia madhara ya namna hii. Kwa mara ya kwanza nimesikia ikiwa katika makazi ya watu kama hivi, kutokana na kuhifadhi wa hivi vitu mazingira ya ndani.
Sana hapo alikuwa anapenda kupiga piga naye swali, alikuwa anapenda sana kuniuzia kile ile kitu kidogo kutoka pini ile ya mlipuko ile ambayo itengeneza mlipuko, nilikuwa naenda pale nanunua, kwa niagiza watu nanunua nini. Ila katika mazingira ya jana sikujua kwa kweli swala kwamba limetokea, kwa maana mimi nilikuwa niko mazingira ya kazini kule. Kwa nilipomaliza kazi kule mlimani, nikasema kwamba ngoja nishuke hivi chini nikachukue ile pini ili niwaletee huko wanaotaka wanafanya hizi kazi za milipuko huko mlimani, kufanya ile kazi sawa sawa. Lakini hivyo kufika pale kwake pale kutazama ili nichukue ule mzigo, nikaambiwa kwamba yule bwana ambaye anakuuziaga hapa, nahisi kwamba na yeye mwenyewe yupo huko kwenye tukio lililotokea huko huko mbele huko. Ah, ni kweli yeye. Kweli mimi nikatoka hapo huko kuja kuangalia huko. Mimi jamani kulikoni, naambiwa ni hapa kumetokea mlipuko mmoja mkubwa sana, na mlipuko uliotokea hapa inasemekana kwamba ni hizo baruti zinazotumiwa kwa masuala ya ulipukaji milipuko ya huko milimani. Nikasema kwa yule jamaa naye atakuwepo yuko huko huko ndani? Kaniambia ndio, na yeye atakuwepo naye yuko huko ndani tunavyozani, maana na yeye nahisi alikuwepo naye mazingira hayo. Sasa kwa hapo sasa jamani itakuwa jamani yule jamaa yetu jamani, akasema ndio hivyo, tusubirie matokeo ya wachunguzi na watafiti na vyombo vya dola kufanya hizo kazi, watupe muongozo, kama itafahamika tutajua, ila ijulikane kwamba kulikuwa kuna idadi ya watu wangapi waliokuwepo ndani na ile tukio lililotokea, na inahisi limepoteza watu watakuwepo wako humo ndani. Kwamba yani lingetokea kwa siku zingine za nyuma za karibuni, angalau sisi tulikuwa kutumia huu mgao hapa nyuma, nahisi kwamba tungekuwa wengi sana kwenye hili tukio humu ndani. Maana mwenyewe ni mshiriki sana wa kuja kula chakula hapa kwenye huu mgao.
Sema jamaa alikuwa na kuuziaga vipini kwa ajili ya baruti.
Ndio.
Una ufahamu na namna ya kulipua baruti?
Mimi nilikuwa na agizo tu kama bodaboda.
Kwa ulikuwa haujui kuhusiana
Mimi nilikuwa na agizo tu kama bodaboda, fuatia kifaa hiki na hiki, mimi nafuatia nawapelekea. Basi mimi ndio kazi yangu hiyo. Na pala chochote kile kitu kulingana na kazi yangu naifanya mimi ya bodaboda. Kiukweli hivi vitu nimejifunza kwa hii hali, naomba jamani, kwa yote mwenyewe anavyo katika mazingira ya jamii. Naomba yani kwa kweli tuvitoe, tuvisalimishe kama inavyosemekana kwenye vyombo vya dola, ili vitatuliwe na viwekwe katika mahali salama, ili pia hata wananchi wenyewe pia tuishi kwa amani. Maana kwa hili tatizo linavyoonekana hili ni kubwa, ni kubwa. Emfikiria kwa hii swala lililotokea hapa, si haija karudia tena kutokea tena sehemu nyingine, maana ni hatari, tutaendelea kupoteza watu, tutaendelea kupoteza watu wa muhimu zaidi. Maana tuelewe hapa walipotea watu wangapi na tuone kwamba walikuwa wana mchango gani katika jamii, lakini ndio hivyo tunakopo tumeshawapoteza katika mazingira haya uhifadhi vitu vya mlipuko katika mazingira na makazi ya watu.
Tumelipekua mwanzo mwisho na tumebaini, ingawaje hatukuona hata sura hata nini, ni viungo tu vya binadamu. Tulipokusanya vile viungo vyote vya binadamu tumegundua, na kwa mujibu wa daktari ni viungo vya binadamu moja, sio wawili. Kwa aliyekufa amebainika ni mmoja na wala sio wengi kama ilivyokuwa inadhaniwa mwanzo. Niseme wazi kwamba huyu mhusika tumeshamkamata. Hiyo ndio mkakati wa kwanza. Polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa idara ya madini tumejipanga kwamba sasa baada ya tukio hili, maana sasa ni mara ya pili, iliwahi kutokea mwaka 2016, imejirudia tena mwaka huu. Tumejipanga kuhakikisha tunakomesha shughuli hii, na nimetoa wito leo wale wote wenye milipuko nyumbani kwao waisalimishe ofisi ya madini. Leo nimetoa ofa, atakayesalimisha leo milipuko hii hatumchukulii hatua yoyote, lakini baada ya hapo msako mkali utapita nyumba kwa nyumba ikihusisha vyombo vyote vya dola kuhakikisha hakuna mlipuko wote utakaokuwa mtaani, ili majanga ya namna hii yasirudie tena.
Mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Songwe, kuwapa pole wananchi wote wa Saza na wananchi ambao wamepata Masaibu haya kutokana na mlipuko ambao umetokea jana katika
Hamna mtu anaruhusiwa kumiliki baruti isipokuwa kwa kibali maalum. Kwa hiyo kuna vibali tunatoa vya kununua baruti, tunatoa vibali vya kuhifadhi baruti, tunatoa vibali vya kutumia baruti. Kwa hiyo ni makosa makubwa kwa mujibu wa sheria yetu ya mwaka 63 na 64 kanuni zake na 2002, ni makosa kumiliki baruti pasipokuwa na kibali. Tumeshawahi kukagua sehemu mbili tatu tukakuta hawazihifadhi vizuri, kwa hiyo tukawaambia wahifadhi sehemu ya store. Lakini kuhusu kificho au biashara haramu ndio tumegundua sasa hivi. Nadhani sasa tutajipanga zaidi huko kwenye biashara haramu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.